Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe. Asifiwe mfalme mkuu na Bwana wa utukufu. Ubarikiwe na ongera kwa Jumapili unapokwenda kumaliza wiki hii tena. Mshukuru Mungu, endelea kumtukuza na kumtukuza wakati wote. Ashukuriwe Bwana aliyetujalia tena kwa neema yake kwamba tunakwenda kumaliza wiki hii. Basi nami mtumishi wa Bwana nanena kwako, kaimalize kwa baraka, kwa furaha, kwa amani, kwa ushindi na kwa faida, na wala sio kwa hasara, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutazame na kukunyoshea mkono wake, na familia yako ipate neema na baraka nyingi na fadhili, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Baba, asante kwa uweza wako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamfundishe kila mmoja, tupate kuelewa na maandiko na tuweze kuona mbele na kuona uweza na ukuu wako jinsi ulivyo kwa wema na rehema, Baba, katika jina la Yesu, amen. Neno la Mungu ni katika kitabu cha Luka sura ile ya 30 na mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 35. Luka 11:35. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa imulikiapo kwa mwanga wake. Amen. Basi angalia, unapomaliza wiki, unapoendelea na maisha ya Ukristo, unapoendelea na maisha ambayo yana misukosuko na dhoruba, kelele, masumbufu na vita mbalimbali na uharibifu wa namna mbalimbali na mabadiliko ya namna mbalimbali, unapoendelea, angalia mwanga ulio ndani yako usije ukazimika. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Angalia giza lisikupate, maisha yako yasipatwe na giza, yasikae katika giza, na ulimwengu umejaa giza na mauti. Sasa kuwa makini. Yesu anasema tuchukue tahadhari, tuwe makini, ili kwamba giza lisije likatuweza, na kila alichotupa ambacho ni mwanga, basi ndani yetu kikaendelee. Mwanga utokao juu ukaendelee katika maisha yako, mwangaza utokao juu ukaendelee kwenye maisha yako, na kila mahali pa maisha yako pakawe mwangaza, wala giza lisiweze, wala giza lisifanikiwe, bali mwanga utokao juu, katika jina la Yesu Kristo. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa imulikiapo kwa mwanga wake. Mwili wako, mwili wetu ukaendelee kuwa na mwangaza, usiwe na giza popote, wala kifungo popote, wala uovu popote. Mawazo yako yakasafishwe, yakaendelee kuwa safi, uendelee kumtafakari Mungu katika amani na katika utakatifu. Yuko karibu, wala hayuko mbali. Anaweza kukuponya, anaweza kubariki, anaweza kubadilisha kila kitu. Narudia tena kusema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno lake lilibadilisha, aliondoa ukiwa na utupu na giza, alafu akaleta mwangaza, akaleta nuru. Maisha yetu na dunia ilifanywa, ilibadilishwa, giza na utupu na uharibifu viliondoshwa, Mungu akatengeneza. Mungu anaweza kutengeneza maisha yako hata ikiwa sasa umeanguka na dhambi imekutesa. Rudi kwa Bwana, mwambie Bwana, nahitaji nuru ikang'ae tena, maisha yangu yakawe na mwangaza tena. Ile nuru ulionipa naomba nirudishe kuwa nuru, nisiwe giza katika dunia. Bwana, nirudishie tena maisha yenye mwangaza, nafsi yangu, fahamu zangu zikajazwe neno lako, na mapenzi yako Bwana yakamiliki na kutawala. Niongoze Roho mwema, nisaidie. Muombe Bwana naye atakurejea na kuyaangaza maisha yako tena, ili yasiwe na giza popote, yasiwe na kifungo au kikwazo popote, yawe huru kabisa na mwangaza mtupu. Endelea kumtumikia Yesu. Karibu, karibie Bwana, kwa sababu yu karibu, hayuko mbali, katika jina la Yesu, amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu na mtoto wako, mtumishi wako. Ninaomba yaguswe maisha yake kwa upya na ajazwe tena neema na nguvu, aendelee kulitumikia shauri la Bwana, akakae nyumbani mwako siku zote, akayatazame mapenzi ya Baba, akayaishi mapenzi ya Baba. Mwangaza utokao juu kamwangaze.
Giza na mauti zisifanikiwe kwake, yeye na ndoa yake, yeye na mume na watoto wake na mke wake, wewe na familia yako. Mwanga ukaangaze tena, mkaongezewe mwangaza utokao juu, na lile giza la adui lisukumwe mbali, liondoshwe kwa jina la Yesu. Vifungo, vizuizi, kelele na masumbufu na kuchoshwa na kukemea kuondoke kwako na familia yako na nyumba yako, kwenye ujana wako, kwenye uzee wako. Bwana Yesu, asante kwa kuokoa. Bwana Yesu, asante kwa kuponya. Bwana akubariki. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Bwana akufadhili. Maliza Jumapili kwa furaha, maliza wiki hii kwa furaha na kwa baraka na ushindi, na wala sio hasara. Kwa jina la Yesu nafunga mianya mibaya yote ya yule adui ikakose uhalali na njia kwenye maisha yako. Asante Yesu kwa kuponya na kuokoa, na mwangaza ukaende mbele ya watu wako, maisha yao yakaendelee kwa mwangaza mtupu na uzima tele na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kubariki, asante kwa kuokoa, asante kwa kuinua tena na kuwarejeza tena kwenye nafasi watu wako. Mwangaza wako kawaangazie siku zote katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu na Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru, asante Mwokozi, amina. Endelea kumaliza na ukaanze Jumatatu ya baraka, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi mpaka Jumapili, ikawe na mwangaza utokao juu, kukawe na ushindi na nguvu za Mungu, na macho yako na nafsi yako ikaangaziwe, umuone Bwana, utembee katika njia ya Bwana, usitembee katika njia za upotovu na giza, bali njia yenye nuru na mwangaza utokao juu. Bwana akubariki na kukuinulia nuru za uso wake na mkono wenye nguvu ukusaidie, ukuwezeshe sasa na hata milele. Amina, amina. Nikukaribishe pia kwenye YouTube channel hii ni Elimlinzi Mbise. Kumbuka kusubscribe. Lakini nina huduma nyingine ambayo sasa inaendelea, huduma ya usiku, lakini wakati mwingine pia mchana kwenye TikTok live, au niseme TikTok mubashara. Kuna huduma ya neno na maombi saa 6 kamili usiku kuanzia hapo. Hata ukikuta bado hatujaingia, basi subiria tu, tutaingia, kwa sababu kwa neema ya Mungu tutaendelea na huduma hiyo muda ule wa saa 6 usiku, muda ule wa saa 6 na saa 7 hapo tunaendelea muda huo kwa neno pamoja na maombi. Karibu katika TikTok yangu kwa ajili ya huduma hiyo ya usiku, lakini pia mchana kupata neno na maombi. Karibu sana. Pia tunayo safari ya kwenda kuhubiri Injili vijijini ambayo mwezi wa 10 tutasafiri. Tunahitaji ushirikiano wako kwa sadaka na maombi na mambo mbalimbali kwa mali zako, kazi ya Yesu ikafanyike. Namba ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91 na 0762 282 439. Hiyo ni Vodacom. Nairudia namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Bwana akubariki na kukujaza neema na nguvu katika jina la Yesu. Endelea kutumikia Yesu. Namba hizo nilizozitaja, ukiingia kwenye YouTube yangu pia huwa naziandika pale chini, kwenye simu yako pale chini ukiangalia utaziona. Fadhili za Bwana ziwe nawe sasa na milele. Amina. Endelea kufurahia wokovu na maisha yako yaendelee kujaa wokovu katika